Habari gani mwanafamilia wa Tukiesa Online, ni wakati mtatu tumekutana kwa zote matendo kimtandao ya kijamii. Bwana, tupo na PAULA lakini MARIOO na watu tofauti tofauti ambao walijitokeza na kuanza kutunza au kutoa zawadi kwa mtoto baada ya kufikisha siku 40. Na kuna video hapa mwamba akitoa pesa kweli kweli. Unaambiwa huyu mtoto ndio yule mtoto ambaye unasikia kwamba babangu star, mamangu star. Yani babu yake ambaye ni P-Funk Majani ni star, bibi yake ambaye ni Kajala Masanja ni star, mamake ambaye ni PAULA ni star, babake ambaye ni MARIOO ni star. Kwa hiyo yeye mwenyewe ni star. Unaniletea ustar, mimi mwenyewe ni star, baba yangu ni star, paka mwenye nyumba wangu star. Unajua zile. Kwa hiyo ndo huyu mtoto Amara yuko hivyo. Sasa kuna video imeweza kupostiwa na watu wakitoa pesa kweli kweli. Hem tuangalie kwanza video alafu tuone pia wadau wanasema nini kwenye comments baada ya video kuwa imepostiwa ikimuonyesha PAULA yuko kwa pembeni anachukua video, watu wakitoa pesa wakimwaga moto.
Mbili mbili inabidi upendeze. Eh? Kitanda kipendeze. Mtu expensive. Expensive kweli buku mbili kweli.
Mtu wa maana kabisa.
Eh? Mrembo kama wewe anakutunza buku mbili mbili, mimi sijapenda. Na nitamwambia babako Pele kwamba mimi mrembo inabidi nipendeze. Maua mekundu au ehe. Ndio. Ndio. Mhm. Damu za pesa nyekundu, sio pesa zile ndogo ndogo.
Kama tukuangalia video sasa, jamani, ndo kumtupia hela mtoto hivi kweli? Maana navyojua pesa kwa mtoto mdogo sio mzuri. Wasikia babangu star, mamangu star, bibi yangu star na babu yangu star, unaniletea star. Nimezaliwa kistar. Wasi kwamba ujinga tu. Kwanza pesa inashikwa na mikono ya watu wengi tofauti tofauti, mikono michafu na misafi. Wewe ndio unaweka kwa mtoto, tena umejaza bakteria humo kwenye baby cot. Chenyi huo upuuzi na msirudie. Kwamba hizo pesa ambazo amtupia mtoto wanakosea, kwa sababu pesa sio nzuri kwa mtoto, alafu pesa zimeshikwa na watu wengi, zina mabakteria. Wataalamu wa afya hawa wasema kisa huna pesa, punguza makasiriko. Mtoto kaoga pesa wewe, mtoto kaoga pesa hadi sio vizuri. Makasiriko ya nini mzee? Wasema kwamba okay, sina pesa, lakini unakosea. Amara mtoto wa juzi tu anapewa pesa ambazo mimi sijawahi hata kuzimiliki. Haya maisha kwa nini yako hivi? Hivi mimi nina shida gani? Kama mtoto ndo kwanza na siku 40 tu kaingia duniani, lakini anapewa pesa ambazo sisi wengine hatujawahi kuzishika. Kwa sababu kwamba ni ukubwa tu, asijawahi oga hela hivyo. Wasema shangingi tuliza umaskini. Wasema hayo yote watayajua baadaye, ubayo akikuwa saizi wanaona ni ustaa. Maisha ya duniani magumu sana, yanahitaji subira ya kutosha sana. Kinyume cha hivyo unaweza kufuru Mungu ukaona hajakutendea haki kuzaliwa na hao wazazi ulionao. Ngoja niangalie kijumba changu nipate kushukuru Mungu, maana kuna waliokosa kabisa. Yaani mimi kifupi nashukuru Mungu kwa kitu nilichobarikiwa nacho. Nasema jamani, Amara mimi nina shida na 40,000 tu. Tafuta hela, mtoto anamwagiwa hela na hakuna la kutokea. Tafuta pesa, hayo mambo ya mtoto anatupiwa pesa, wewe yanakuhusu nini? Wasi kwamba baada ya kushoot video anachukua hela zake. Ukute huyo ndio mpenzi wa Kajala. Mie nahangaika na dash dash zangu, kuna watu wana hela hata siwaambiwi. Wasema hichi kiti kinacheza hela bado hakijakaa sawa. Watu wazima tunateseka. Okay, hiki kitoto maana yake alikuwa anamaanisha kwamba mtoto mdogo anacheza anapata pesa nyingi kama hizo, lakini Yeye mtu mzima hana mia na bado anateseka na hajui atatoa wapi hata pesa ya marejesho. Huyu anasema kwamba mama Gwajima, hii sawa kufanyiwa mtoto, hebu wape kelibu moja iwe fundisho kwa wengine, wazibadilishe kwenye dola ya Canada. Fanya umpe hata bukubuku, utakuja kunishukuru baadaye. Ukizima kamera niite nikusaidie kukusanya kuzirudisha bank. Wasema small babes hela wanapewa hata mwezi hawana. Mtoto wa star ni star tu jamani. Ushamba wa maisha tu ndugu yangu, he, anaweza pata mafua ujue, afu anamrushia mapesa hayo. Kweli pesa sio. Waza kwamba huyu kaka anaitwa nani jamani? Nimesikia sauti imeniambia kitu kuhusu yeye. Ukimtia mafua tu mtoto umeisha. Anapewa baraka za mihela huyo. Yaani ni pesa mwanzo mwisho. Ada pesa watu wanaweka mpaka kwenye soksi na mafangas, shame on them. Yaani wanajifanya hawajui. Basi kwamba kafunikwa huyo na nguo hawezi kumwekea usoni, na sio mbaya kwa mtoto. Sema pesa inashikwa na wengi, mtoto kinga zake ni bado. Hicho tu ndo changamoto, lakini mambo yako vizuri tu. Acheni bana, mwacheni enjoy. Wasa jamani, wamenoga kweli kweli, wamependeza kweli kweli. Yaani kifupi ni kwamba watu wanafurahia maisha, wanakula bata kweli kweli. Wasa kwamba mimi nampenda sana PAULA na mume wake MARIOO. PAULA na mume wake MARIOO, si ndio? Baba na mama wanaitwa baba na mama Amara. Du, msichana amejifungua juzi tu, amepungua akienda wapi? Sasa mbona hata hajanenepa jamani, waja mna mambo, tumbo litaondoka taratibu. Ndio kwanza mwezi, lakini watu mnataka apungue. Mwacheni mtoto wa watu enjoy bana. Sasa kwamba mbona pesa zinatoka hivyo, watu wana hela jamani za kuchezea. Mimi sina hata pesa ya kula leo, lakini kuna mtu anatoa mamilioni kwa mtoto mdogo. Kweli bana, wenye nazo wataendelea kuongezewa bana, wenye nazo wataendelea kuongezewa. Mambo ni moto kweli kweli. Bwana, mimi ni ongeaji sana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nazo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa TGS Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye utatokea kengele kusema mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi ni Kelly na kazi yangu mimi ni kusogeza taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Baki nasi, endelea kuenjoy update zetu ambazo tunakusogezea kila wakati. Endelea kuenjoy zaidi na zaidi. See you once you see me kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Ciao.